Habari mpendwa mtazamaji, karibu tena Aisha's Food. Leo nitafundisha jinsi ya kupika mseto wa nazi. Nimechukua choroko kikombe kimoja, nimeziosha vizuri, kisha nitachukua sufuria, nitaweka jikoni, nitatanguliza kuweka choroko zangu. Na choroko na mchele vinashabihiana. Kama ikiwa unatumia mchele kikombe kimoja, basi na choroko utatumia kikombe kimoja, na kama utatumia mchele vikombe viwili, basi na choroko pia utatumia vikombe viwili. Na hiyo ni hatua ya umuhimu sana katika huu upishi. Baada ya kuweka choroko, nitafuatia kuweka maji ya kawaida vikombe vitatu. Nitachemshia mpaka maji yangu yakauke, na pia unaruhusiwa kuangalia mara kwa mara choroko zako kama ikiwa zimeiva, na pia unahitajika upike kwa moto wa wastani, usipike kwa moto mkubwa sana. Baada ya hapo nitaroweka mchele wangu ambao pia nimetumia kikombe kimoja. Nitaroweka kwa muda wa masaa 2, na kisha hapo nitaangalia choroko zangu kama ikiwa zimeiva, na ikiwa hazijaiva basi unaruhusiwa kuongeza maji. Hakikisha kwamba choroko zako zinaiva vizuri. Kama hivyo ukiziangalia choroko zako ikiwa zimeiva, yani unazijua, ukizipasua hivi zinakuwa zinapasuka. Kwa hiyo hapo sasa nitachukua ule mchele ambao nimeuroweka, nitaweka kwa juu kama hivyo nilivyoonyesha hapo. Na pia usiache choroko zako mpaka zikakoka maji moja kwa moja. Inahitajika ziwe na maji maji kidogo ili upate kuivishia mchele wako. Japokuwa kwamba utaongeza tui, lakini unaruhusiwa hivyo, yani inatakikana iwe hivyo. Baada hapo nitaongeza chumvi, kisha nitafinika na mfuniko, nitatoa, nitageuza geuza tu, sitofikisha mwiko mpaka chini kama hivyo inavyoonyesha. Huu mseto ni mseto wa kusonga ambao naelekeza hapa, si ule mseto wa choroko kavu, yani sio nisemeje, itakuwa mmenielewa yani. Baada ya hapo basi nitaweka tui la pili, tui maji nitaweka kwa awamu awamu. Kwanza nitaweka kikombe kimoja kama hivyo, na nitaangalia kama ikiwa tui langu limefunika mchele. Kama ikiwa halijafunika basi nitaongeza tena, na hapo lengo ni kuivisha huo mchele na wenyewe pia ulainike. Hakikisha kwamba unapika kwa moto wa wastani jamani, nasisitiza hivyo. Yaani usipendelee katika chakula ukaunguza chakula chako, utapoteza ladha na harufu ya chakula inakuwa inapotea pindi chakula kikiwa kimeungua. Kwa baada ya hapo nitafinika na mfuniko vizuri. Ukimfinika kama hivyo unasaidia ule mvuke kuivishia mchele. Nitageuza geuza kama hivyo ninavyofanya hapo, kisha nitafinika tena kwa mfuniko na nitasubiri mpaka maji hayo yakauke kabisa. Yani itaonekana kama hivyo inavyoonekana hapo. Kwa hiyo nitachukua tui la kwanza. Mimi nimetumia nazi ya mkebe, lakini ikiwa unatumia nazi ya kawaida basi mwanzo utaweka tui maji, alafu la pili mara yani awamu nyingine kama hivyo utaweka tui lako lile bubu ama tui zito. Kisha baada ya hapo nitachanganya changanya kama hivyo. Huu mseto jamani ni wa kusonga, nasema tena mara ya pili, huu mseto ni wa kusonga. Kwa hiyo unaonekana kama hivyo. Nimejaribu kusonga, na pia katika kusonga hakikisha kwamba unasonga pale ambako unahitajika kusonga. Sio kwamba unasonga ikiwa mchele bado ni mbichi, huwezi kufanya, yani huwezi kupata matokeo ambayo ni mazuri. Subiri mchele wako uive kisha ndo utaanza kusonga. Basi baada ya hapo utaonekana kama hivyo katika video. Ni mlaini sana, usipaniki Kusema, oh, mseto wangu mimi umekuwa mlaini sana, yaani sijui kama utakaza. Ndiyo, mseto ukikaa kwa muda mrefu unakuwa unakaza. Kwa hiyo mimi wa kwangu ulikuwa ni mlaini sana, sikupaniki, nilichukulia tu ni kawaida, basi nikasonga kama hivyo, nikalainisha zaidi mchele pamoja na choroko, na pia nimepika kwa moto wa wastani, sitaki mimi mseto wangu upate kuungua chini ama kushika. Na ndio maana nasisitiza ukipika upike kwa moto wa wastani. Kisha baada ya hapo nitafinika na mfuniko na kuacha upate kuivia, yani kuiva vizuri. Na baada ya muda kama hivyo unavyoona mseto wangu umekaza. Kwa hiyo nitasonga kama mtu vile unavyopika ugali vile unavyosonga. Kwa hiyo kama hivyo. Na recipe inayofuatia ni ya mchuzi wa samaki, mchuzi wa nazi wa samaki. Kama hivyo unavyoona, haujashika chini, sijaweka mafuta. Maana kuna wengine bado wanaweza kuhisi, Aisha atakuwa kaeka mafuta. No, sijaweka mafuta wala nini, ni tui tu la nazi na nimezingatia moto jikoni. Halafu nikishamaliza kusonga kama hivyo, nitatoa, nitaweka pembeni, na mchuzi wangu hapo uko tayari kwa ajili ya kutolea na mseto. Lakini mimi napenda kusonga jamani. Kwa hiyo nitaendelea tena kusonga kama hivyo, yani mpaka niridhike mwenyewe, nione kwamba hapa sasa mseto wangu uko sawa, na niuache upate kukaza zaidi ya hapo, yani zaidi ya hivyo ulivyo. Basi nimeridhika hapo. Nitachukua sahani. Unaweza ukachukua katika, yani ukaweka katika bakuli pana, lakini mimi nimetumia sahani. Kisha nitaweka mseto wangu kama hivyo, nitatengeneza kishimo ili nipate kuwekea mchuzi. Mchuzi unaweka kwa juu kama hivyo mnavyoona. Yani chakula kilikuwa kitamu sana, familia yangu ilienjoy mno. Pia naomba ndugu zangu msisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Vile vile matangazo ya mdomo kwa ndugu jamaa na marafiki, na wakaribisheni sana na wapendeni sana. Mpaka wakati mwingine, nawatakia weekend njema nyote. Bye bye nyote kwa pamoja. Ila nawasihi sana msisahau kusubscribe na kushare na marafiki wapate kujifunza. Na ikiwa unatatizika mahala, basi na kuruhusu ama unaruhusiwa kuniandikia comment hapo chini, nitaiona na nitakujibu. Pia nitahakikisha na kufundisha mpaka unaelewa. Bye bye.